Lakini leo nani anayetaka kucheza na kanisa? Walilichezea sana, wamecheza sana, wameangusha wengi, wamewaua wengi, wakawafunga wengi, sio nyie. Sasa mwisho, mwisho, narudia tena mwisho, narudia tena mwisho. Leo nasema mwisho, leo narudia tena mwisho, na kuomba wewe unijue na utanijua. Natengeneza njia, panga langu limeamka, na kila mtu atanijua ya kwamba nimekuja kuwashinda nia. Mia ndo Dolphie Madaka, mi ndo dunia, huyu ndo dunia, haya ndo ya dunia, mi ndo dunia, na dunia ndo hii. Hii dunia ya Bwana iko nanyi. Leo mtakuwa kwenye dunia yenu. Wao wanashuka, nyie mnapanda. Wataona ziki hawajawahi kuiona, maana yao yanazikwa, nyie mnainuka. Walikowaweka nyie mtawaweka, walichowafanyia mtawafanyia, na mtawatenda mtakavyo. Iliyosemekana yamesemekana, na leo nasema sisi ni wana itikol nini, na dunia itatujua. Nataka mfahamu haya yameanza. Mimi nimekuja kuwasalimia na nitarudi tena kutoa tamko la kwamba mwanangu aachiliwe siku tarehe hiyo, nitanawa mbele yenu, na siku nitakayotoka hapa lihus lihebnikuta watajua wafanye sasa, atoke sasa. Huyu hatotoka kwa amri, hatotoka kwa neno la mtu, hatatoka kwa amri ya Bwana. Nataka mfahamu Mungu vizuri. Nyie bado hamjamjua, nyie Mungu hamumjui, mmemsikia, mmemsoma, leo mtamuona. Yaani nyie Mungu mlisoma na mkajua matendo yako, leo anakwenda kuonyesha matendo yake tena. Waambieni watu haya yameanza, mtatafuta pa kwenda, wataona, watajificha, wataona huyu Mungu ameshuka kutenda, na kila mtu ajue kwamba tafalmina ludha saandale lo ya hii almusha habasa. Nataka wafahamu nimekuja kuwaamsha waliolala na ushindi, na tunashinda zaidi ya ushindi unaojua wewe. Wakati umefika wa kuogopa kizazi cha Mungu, na kila mtu atatuogopa, maana hatushindani na muovu muda wote. Hawezi kushindana nasi na hana nguvu, isipokuwa alisubiriwa muda wake, na kila mtu atamuona anavyodondoka mbele yenu. Watu watasema ndo huyu aliyecheza na kanisa, ndo huyu aliyewanyanyasa wana wa Mungu, ndo huyu. Maana saa hii siwezi kumuona akishinda mbele yangu. Na leo limi hadeliu sabato ya Mungu ina le bonfire. Nataka mjue kwamba Yehushimi jawabu limeshuka. Wasipomtoa ili onyo, wasipomtoa sasa, muda huu, dakika hii, itakapofika mwakani sana dakika nitakapokuja hapa na kunawa mikono, leo ndasema rudisheni mwanangu aendele hubi fire. Wataanguka hujawahi ona, na kila aliyehusika atatajutia, ndo watajua hatuchezewi. Indelihuzi nina. Nataka watu wafahamu kwamba tunaye Mungu, na kila mtu ajue sisi ni wana wa Simba. Leo narudia tena, hichi ni kizazi cha Simba. Leo narudia tena ya kwamba Yesu ni mwokozi wetu, alitukomboa na amekomboa, nasi tunamiliki na kutawala. Hatuwezi kushindana na uovu, hatuwezi kuzimwa sauti na muovu, na wala hakuna sauti itakayotuzima. Leo narudia tena, wasipomtoa wana muda mchache wa kujitafakari. Onyo na onyo, namaliza ili hii damu isiwe mbele yangu. Nitakaporudi tena na kutamka neno, watalia vilio ambavyo hawajawahi ona, na hii itakuwa funzo. Na natangaza kitu watakifahamu. Mliyemweka ndani liudhusina men ambra, Mungu anaenda kumweka mkuu wa mkoa huu. Leo nasema ataamuru, atapanga, anachokitaka kitakuwa, atatenda atakavyo, na atausafisha mkoa huu, maana ameuchukua mwenye enzi. Huu mkoa anapewa. Sasa mtatafuta pa kwenda. Nasema mambo mazito hujawahi kuyaona, utayaona. Tafuteni kwenye vitabu, haya mambo yanaanza. Nimekuja kusema na nimesema. Wasipomtoa kwa hiari, namaliza, watamtoa kwa vilio vingi. Yoyote aliyeshika zamana hiyo ya kwamba huyo mwana wa Mungu akae ndani, hatakimbia, hatosimama, hatalukaluka, hatosimama.
Maana wakati ukifika ndo mtajua Mungu achezewe. Na kama walijua wameshinda, hawajashinda, safari ndio inaanza. Kama mlijua mmefika ndo mnaanza. Kama mlijua mmemaliza ndo mnaanza. Kama mlifikiri mmeanguka ndo mnanyanyuka. Leo nasema, leo narudia, leo nasema sisi ni wana. Hatuwezi kushindana na ulimwengu na hatuwezi kushindwa na ulimwengu. Aliushinda, anashinda tena, na tumeshinda kwa damu. Inna dunia, moto huu mkubwa. Leo narudia tena, safari imeanza na nitarudi tena kunao. Na leo narudia tena, hapa walipopafunga wamefunga wao, patafunguliwa na Bwana. Yaliyomalizika yamemalizika yao, na kanisa hili wamelifunga wao, walilishika wao, wakatawala wana wa Mungu muda mrefu, kwa sababu lilikuwa chini ya serikali ya muovu, na wakalifunga, wamelifunga wao, tunafungua letu. Hilo sio la kidunia hii. Aliyetawala juu analitawala chini, na safari hii watajua ya kwamba Mungu achezewe. Nimekuja leo nasema sitaacha mambo ya muovu yashindane nasi. Na leo natamka niko, leo nasema yuko, watu wa Mungu wako. Nataka mfahamu, mjue kwamba muovu hawezi akacheza na nyie muda wote. Nataka muwaadhibu waovu. Leo ninasema muda umefika, neema inaondoka. Walitembea kwa neema yenu, kwa sababu Mungu aliweka neema kwa sababu ya kila mtu amjue Kristo, wapake damu ya mwanakondoo katika nyoyo zao. Kwa hiyo neema yenu ya kwamba watu waufikie wokovu ndio iliwapa kiburi mpaka leo wanaishi, na wengine wakikebei, yuko wapi atarudi? Sasa nasema wakati wa neema unaanguka, kila mtu asiyemjua Kristo atamjua. Muumba na kumtengeneza, anaweza akamfanya chochote atakacho, na kila mtu aliyezungumza neno kinyume na Mungu wenu leo atajuta. Easter sobli kampru brigo masabara mainda rebosha, ikiwezekana aje atubu. Natoa dawa hii, narudia tena, aliyefanya haya aje apige goti mbele yenu kabla ya saa, na amfungulie kabla ya saa. Asipofanya hivyo, leo narudia tena, andalio limeanza, andalio limeanza, tumeanza kuandalia makao. Akal rudieni tena, ameshuka. Tumekuja, tumeshuka wenyewe, na kila mtu lazima afahamu mi ndo mfalme wa dunia yote, na kila mtu atanijua, atanifahamu ya kwamba niko natawala ulimwengu huu tena, na niko tena kwa dunia tena, na leo hii ni yasema nao. Leo nimeshuka kusema na ulimwengu. Leo hii niko sasa, tupo hapa, patafunguliwa hekalu jipya la Mungu la kutisha, na bendera ya ufalme wa Mungu inakwenda kusimama ulimwenguni. Haya mambo yanakwenda kutokea, na yoyote atakayecheza na kanisa hili kaondoka. Mimi ndo mwana, narudia tena sasa, nasema leo, nanena waziwazi mbele yenu, narudia tena, nanena waziwazi mbele yenu. Ninachokufahamisha hichi watu watakijua. Leo nasema nimekuja kuonya. Leo naonya na ninaonya, na kila mtu akafahamu ya kwamba anaonya, ya kwamba yule yule mjumbe amekuja kuonya, na ili onyo likatambaa ulimwenguni kote. Waliyecheza na kanisa wamelichezea muda mrefu, wamewanyanyasa watoto wa Bwana muda mrefu, na kila mtu atajua kwamba Bwana amekuja sasa. Sitaacha muovu akashindana na kanisa. Inalezu habari yangu naifungua. Hatuwezi kushindana na muovu muda wote, wala hatuwezi kuona nyie mnanyanyaswa wana wa Mungu. Nataka mfahamu ya kwamba mnaye Baba, nataka mjue kwamba mnaye Mungu, na watu wajue kwamba Yesu Kristo ni baba yenu aliyezikomboa nyoyo zenu na kuwatakasa kwa damu yake na akawanunua. Nisikilizeni, mlinunuliwa na kukombolewa katika thamani kubwa ya uchungu mwingi. Alizitoa nafsi zake kwa ajili yenu. Na onyo hili likaanze mwakani. Natangaza mwaka wa Bwana unazaliwa na kalenda ya Mungu inazaliwa, na kalenda hii itakuwa na kila hali ya watoto wa Mungu. Watakwenda kuumiliki uchumi, watamiliki ardhi, Watajimiliki na sio kumilikiwa, na watakuwa juu ya vitu vyote. Leo nataka mjue kwamba Yesu anatawala juu na chini duniani pia. Sasa naanza kutawalisha. Ina zawadi hii ni kubwa. Leo mmeletewa zawadi, hamjawahi kuiona, mtaiona. Nataka wafahamu, alipokuwa Esau anaanza, hii ni nchi ya Mungu toka enzi. Hawa, hii nchi ndio pacha na Israeli. Huyu ndio Esau, nchi ya Esau. Alikuwa na wana wawili tumboni, Esau na Yakobo, mapacha hawa. Nikikuuliza swali ya kwamba Israeli ndo nchi ya kwanza, pacha wake yuko wapi? Pacha ni huyu aliyeachwa ukiwa, lakini Malaki anasema tutarudi tena na kupajenga mahali palipoacha ukiwa. Wao watajenga, si tutabomoa. Safari ya kubomoa mambo yao imeanza, maana tunajenga yetu. Kwa hiyo nataka mfahamu kwamba safari yenu inaanza. Narudia tena, yameanza, tumeanza. Nataka mjue haya yanaanza, na kila mtu afahamu na kusema maneno ya Mungu. Nataka wafahamu ya kwamba Kristo anatawala juu na chini pia, na anatawala hadhi na utajiri pia. Kwa hiyo nitaifanya nchi hii kuwa nchi yenu. Leo nataka mtambue ya kwamba wakati umefika, mnakwenda kuzitawala nchi hizi. Roho yangu inasema, mi ndo nasema, mi ndo nasema, huyu ndo mwana abalo hijibusi mi na dunia yote itanijua. Nataka kila mtu afahamu ya kwamba nyakati hizi ni za kutisha. Sema nasi leo tunatisha. Wakati umefika wa kutenga kizazi cha Bwana na ambacho sio cha Bwana. Nataka wanangu ni watenge waweze kujimiliki na kujitawala, wajue kwamba Mungu anatawala, wafahamu wakatambue ya kwamba aliyeshuka kuwatawalisha ni yule yule aliyewakomboa, anakuja kutawala tena na watoto wake. Ina roho hii ashuama, nimekuja ina le dunia, moto huu ni mkubwa. Nataka mfahamu, siwezi kushindana na muovu muda wote. Narudisha tena enzi ya Mungu kwa dunia tena, na kila mtu atanifahamu, watanijua, maana hapa mi ndo mfalme. Leo narudia tena kauli hii, mtafahamu maneno haya na mtayajua kwa muda na wakati, mtakapoona adui zenu wakidondoka mbele ya macho yenu, na nitawatengeneza watoto ninavyotaka, maana nimekuja kuwakamilisha. Inna ladha daik elmushimilina, dawa hii inakwenda kuwatibu. Kazini kumekucha na kila mtu atajua nimekuja kusema, nasema amani imekuja duniani, itatawala. Aseme tena na anasema tena, na leo nasema tena, na dunia hii naisema tena, sisi ni wana ina dunia inatujua. Leo nasema safari yetu inakwenda kuanza. Huu ndo usafiri wa Mungu na huyu ndo msafiri, na safiri na wana. Leo tunasafiri wote na tunakwenda juu. Leo nasema na nimesema, na kila mtu asikie, mi ndo dunia. Na leo mtajua safari hii imeanza. Nataka mjue kwamba mna nguvu. Nataka mfahamu kwamba mnaye Yesu. Nataka mjue kwamba aliwakomboa. Nataka mfahamu ya kwamba aliwatoa chini. Nataka mjue kwamba yupo mbele yenu, na kila mtu afahamu ya kwamba amekuja kuwatetea. Nataka mfahamu haya. Haya ni mambo yenu na yamekuja kwa ajili yenu, na sisi tumeshuka kuwaambia, na kila mtu atajua. Liu sasa nasema, nataka kuwajua. Nimekuja kusema na nimesema. Nataka kabla mjaenda juu mfahamu Mungu wenu, mkamjue, sio mkamjulie Mungu, muyajue hapa hapa mambo yake hapa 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 hapa. Huwezi ukajiita mwana wa mfalme ikiwa bado unasumbuliwa. Kama wenzenu walilia, Bwana, hata lini utawapa malipo hao wanaokaa juu ya dunia kwa ajili ya damu zetu? Akasema subiri time, wenzenu wanaowatimie, ndipo watajua kwamba mnataka mwende mkalalamike kama wenzenu. Nyie mnatakiwa mwende mkaseme hakika Bwana alitenda na akatutawalisha. Anasema mali, fedha na dhahabu ni vyake. Kwa hiyo we utakwenda una fedha, hujatawala. Hali anasema yake, unaenda kushuhudia nini? Kule tunakwenda tukiwa kwenye mfumo ulio sahihi, na tumeyashuhudia matendo na tumezifahamu kazi za Mungu na tumemwona Mungu, na watu wote tunashuka mbele zake na kusema inna lidhu'in fire, na kila mtu atatambua kwamba sisi ni kizazi bora. Wakati umefika, watatafuta pa kwenda. Nimekuja na niko, safari imeanza. Sisi hatuangushwi na muovu na tunaanza. Nawatakia siku njema.
Na mkae katika amani na mzidi kumsihi Bwana ya kwamba yuko nanyi, na mzidi kuwa na nyoyo za unyenyekevu. Haya mambo kwenu ni mageni, kwa sababu kuisikia leo inanena waziwazi, hii kitu kwenu ni ngeni, na ndo mambo yameanza kama alivyofanyika zamani. Na mkisoma maandiko anasema, tazama Roho wa Mungu alinena kwa kinywa cha Hagai hivi. Kwa hiyo kusikia Roho wa Mungu anaambia waziwazi, naona mbona mambo ni mageni. Kwa mtaki, yani hata ukisema sitaki, yani hata useme usiposema atoke. Mimi ndo nasema namtoa. We utake usitake. Sio kwamba umekuja kusikiliza hapa kwamba we ni muhimu utasaidia. Aliyeshuka kutenda ni mwenyewe. Popote nitapokuwa nikitoa imeisha. Kauli moja, we are, tuna amri ya kuzifunga mbingu na nchi, na kila tutalolifunga duniani na mbinguni closed. Leo tutaifunga dunia na kuitawala. Tutafunga maisha ya waovu, tutawatenga, tutawarudisha nyuma, tutawakataa, tutafunga maji, tutafunga hewa nzuri, afya, tutafunga kila kitu, kwa sababu hawana thamani ya kuvitumia, kwa sababu waliikataa thamani ya damu iliyowanunua. Nataka wafahamu ya kwamba damu ilikuwa ina nguvu na kwa nini ilifanya kazi, na kila mtu ndo atajua kwamba damu ya Yesu kumbe ina thamani, kumbe ilifanya kazi kwa dunia. Maana Mungu alitaka kuimaliza dunia muda toka kipindi cha Musa, mataifa walitakiwa waondoke, lakini Yesu akasema nitawanunua na kuwatakasa. Nendeni, nimetakasa vizazi vyote na nimetakasa mataifa. Lakini wako kwa sababu ya neema walimuona kwamba damu kitu gani? Waliishi kwa sababu Mungu alituwekea neema ili wewe uokoke leo. Leo neema ingeondoka leo, miaka hii usingemjua Yesu. Lakini leo nasema neema inakwenda kuanguka, wasiomjua Yesu watajua. Na sasa kila mtu atajua kwamba Yesu ni Bwana. Yesu, Yesu Usizungumze kidhaifu tunavyomtamka mfalme.
Bwana.
Lazima uzungumze kwa ujasiri. Yesu ni Bwana wa mabwana, atawalaye juu na chini pia, na anakwenda kutawala dunia, na watu watasema kweli Yesu ni Bwana, anatawala juu na chini. Nasi tunakwenda kujitawala. Hakuna anaweza kututawala sasa, tunakwenda kujitawala na kwenye mifumo yetu ya Mungu wetu. Mungu ni maisha, anatupa system zake. Kwa hiyo nisizungumze mengi kwa sababu haya yanaga mwisho. Nasema tu nimekuja nani saa ilihushimini. Mimi nirudie tena kwamba nina mengi ya kuzungumza, lakini hatuwezi maliza, na mambo ya Mungu ni matamu.